Karibuni katika channel yetu ya kujifunza Kihispania, Kitaliana na Kireno na Mwalimu Burhan. Ila channel yetu kama unavyojua tuliingiza mazoezi ya sarakasi na capoeira. Sasa tunaingiza tena channel yetu mazoezi ya karati ama fighting technique, na kwa jina hili la karati naitwa Sempai Burhan. Sempai Burhan. Kwa hiyo tumeweka channel yetu tena, tumeingiza masomo yetu ya karati kwa waambia wanafunzi wetu wale wote wa zamani wako nje sasa na ndani pia tumeingiza, mtatupata katika channel ama mtanipata katika channel yetu hii hapa ya Jifunze Lugha za Kitaliana, Kihispania na Kireno, mazoezi ya sarakasi na capoeira na karati pia. Pia na taarifu wanafunzi na walimu wenzangu, walimu wangu walikoko ndani na walikoko nje, walimu wangu. Kwa hiyo nina taarifu kwamba nitatumia video clip hizi kwamba tayari tumefanya channel yetu ya mazoezi ya karati ama fighting technique. Kwa hiyo tunazungumzia fighting technique ama self defense katika channel yetu. Kwa hiyo tunapenda kwanza wafahamu kwamba kila michezo aina karati ina fighting technique zake, ila sisi tunafanya kama ni general just kujidefend mwenyewe. Tutafundisha jinsi gani kujidefend, sio kama jinsi gani kukataka ukapiga nini. Tutajifundisha jinsi gani kujidefend, self defense. Pia tunapenda kutaarifu kwamba tumeweka grupu la WhatsApp la watu wa karati ambayo tutakuwa tunaulizana, kujibizana, kuulizana maswala, kujibu, kutana technique, kupia na vitendo tofauti, yani mambo mengi katika grupu hilo. Tutatoa namba yetu ambayo mtu anataka kujiunga akatuma namba yake tukamuunga, sio mbaya. Tunasema 0777 47 83 11, ama kwa hapa Zanzibar tunasema Zantel ya zamani 47 83 11. Hili ni grupu letu la WhatsApp ambazo tunatupata hapo. Tunaweza kutoa tukarusha clip za mazoezi kama hivyo, mtu akitaka tunaalikana wapi tuje wapi hivi kama hivyo. Kwa hiyo tunapenda kukaribisha nyote katika channel hii. Vile vile nilikuwa nataka kuweka wazi baadhi ya wanafunzi, maana walikuwa wanauliza maswala mingi tu kwamba nataka nijifunze mchezo fulani au mchezo gani au mchezo gani kajifunze. Hizi changamoto za wanafunzi, mimi nilipenda kuweka wazi, sio kwa wanafunzi, mpaka kwa baadhi ya walimu waliokuwa hawafahamu kwamba hakuna mchezo bora. Yaani mtu sio kajivunia mchezo wangu mimi ndio huu bora. Kwa vile unafanya mazoezi pale utaona hey, yes huu ni bora. Kumbe hakuna mchezo bora, sio kwa Zanzibar au Tanzania au Afrika, ni ulimwengu mzima hakuna mchezo bora kwamba ukajifundishe mchezo huu ndio utakuwa wewe mwamba ndo nani, hakuna. Hili ulijue, sijakosea na rejea tena, hakuna mchezo bora. Kwamba ukiulizwa swala wewe nani anataka kupigwa, utajibu nani? Utajibu vipi? Yaani kimaishani mwako wewe, mfano kama mimi sitaki kupigwa, kwa hiyo labda nikajifunze mchezo fulani bora nitakuwa sipigwi. Kwa hiyo hakuna jibu lake, hicho kitu hakipo kwamba ukiulizwa swala nani anataka kupigwa, hayupo. Kwa hiyo ingekuwa kuna mchezo bora watu wote wangekimbilia huko ili mtu asipigwe. Kwa vile hakuna mchezo bora ndio utakuta michezo tofauti, kuna kickbox, kuna thai box, kuna gujuru, kuna shotgun, kuna box, kuna nini, michezo tofauti. Isipokuwa mtu mzuri anapatikana katika michezo tofauti pia anapatikana. Ukiangalia katika box kuna watu wazuri, katika kickbox kuna watu wazuri, kuna shotgun, kuna gujuru, kuna sports karate, kuna kickbox, kuna thai box, kuna bukato. Kuna bukato ambayo hapa kwetu haupo, lakini sisi tunao, yani hatukusambaza au haujasambaa, lakini tutauweka wazi katika channel yetu. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba nataka ufahamu kwa yule ambaye wanafunzi walikuwa wanauliza maswala mchezo, yani kujiunga mchezo gani bora, unafundishe vipi. Kwa hiyo hakipo kitu hicho, mchezo bora haupo, isipokuwa mtu na jitihada yake ya mwalimu wake na sana mwanafunzi jitihada yake, pumzi yake, kila siku mazoezi, yani anapenda, kwa hiyo anakuwa mtu mzuri. Na wapo hata hapa kwetu, acha nje, hapa kwetu pia wapo utasifana mtu mzuri fulani, mtu fulani, mtu fulani, kumbe ni jitihada yake, sio mchezo fulani. Hilo ondosha. Kwa hiyo nadhania nitakufuadia wale wanaouliza maswala, utafahamu hicho kitu. Hakuna mchezo bora isipokuwa mtu mzuri anatokea. Hata hapa kwetu sie wapo watu wazuri, hatokani na mchezo fulani, mchezo fulani. Mfano mmoja katika channel kama tuseme ma actors wakubwa wakubwa huko, kuna Jackie Chan, Van Damme, Jet Li, Tony Jaa, Boyka, Bill Blanks, kuna yani maactors wengi tu ambao wametokea wazuri, lakini hakutokea mchezo mmoja, kila mmoja akatoka mchezo wake kutokana na jitihada zao wenyewe. Kwa hiyo hakuna mchezo mtu uliofanya mzuri ukasema mtu fulani katoka mzuri kula piga vizuri, wacha nige style yake. Kumbe unajidanganya tu. Jitihada yako mwenyewe inaweza kufanya mzuri. Mtu anaweza kufahamisha kupiga makofi tu, ukishafahamu na jitihada yako unaweza kuchapa makofi vibaya sana. Ukafahamisha kutema mate tu, ukatema mate kuliko nyoka. Yani mtu ukimkwepa tu shamresha mate. Kwa hiyo jitihada yako mwenyewe Inakufanya uwe mzuri na unasifikana. Kwa hiyo napenda kuambia wanafunzi wote na walimu wote kwamba tumefungua ni self defense katika channel yetu hii ya Jifunze Kihispania, Kitaliana na Kireno, mazoezi ya sarakasi na capoeira, na sasa tuna fighting techniques katika hii channel yetu ama self defense hapa katika channel. Mtu yote anataka kuuliza, anataka kusema kitu, anataka kujiunga na grupu letu la WhatsApp pia ni hiyo nimesema 0777 47 83 11. Mimi naitwa Sempai Burhan kwa jina la karati. Kwa hiyo napenda kukaribisha sana mfike, hatutasema wapi tupo, ila katika channel ndo tupo. Mtatuona, tutafahamisha, tutarusha channel, mtatufata wapi tulipo. Kusema kweli, kwa mimi naweza kupata watu wengi wananifahamu wapi wanaweza kunipata. Kwa hiyo katika wapi chuo tupo, hatuna kama sehemu fulani special nafundisha, isipokuwa tumeweka sasa hivi just kwa kufundisha kwenye YouTube. Kwa hiyo mtatupata sana katika YouTube. Ukiwa namba yako tutakusambazia. Kwa hiyo msisahau kulike na kushare na kusubscribe kwa wale wapya katika channel yetu hii. Kwa hiyo channel ile ile moja, isipokuwa vitu vinaongezeka tofauti. Tutaongeza kadri kile kitu ambacho tulikuwa na uwezo nacho tutakifundisha katika channel yetu. Tulikuwa hatuna uwezo navyo hatufundishi katika channel yetu. Kuna mambo mingi tunaweza tukaingiza baadaye mbele. Kwa hiyo asanteni, shukrani.